Matarajio kama yako.
Matarajio gani?
Ya kupata mtoto.
Margaret, ina maana umenivua nguo?
Mume wangu. Mume wangu, unajua ni jinsi gani nakuheshimu. Na hata siku moja sijawahi kukuvunjia heshima.
Margaret, angalia ambavyo nimekuwa nikijitahidi kuwa upande wako. Napingwa na familia yangu, napingwa na watu wangu wa karibu juu ya matendo yako na mwenendo wako. Lakini wakati wote nimekuwa mwema na yule ambaye nakaa nikisimamia ukweli kuhusu wewe. Ni nini hiki unafanya?
Mr. Kingu, matamanio yetu mimi na wewe ni kupata mtoto. Hilo ndio limekuwa jambo la kila siku tukizungumza. Natamani niwe na mtoto hata sasa. Ndio maana nami najitahidi kuhangaika. Nimemweleza daktari kwa sababu yeye anaufahamu zaidi kwenye huo upande wa sisi kupata watoto. Na sio kwamba nakuvua nguo, na ni mtu wangu wa karibu sana ambaye tumekuwa tukizungumza mambo mengi. Kwa nikaona ni vyema nimwambie ili tuweze kusaidika mume wangu.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia ni kwamba hapo ulipo huna mimba?
Mume wangu, natamani kuwa na mimba hata sasa.
Anyway, haya sio ya kuongea hapa, tutaongea nyumbani.